Person to prosper.
Ila walimpiga na giza.
But they hit him with darkness.
Haleluya. Njoo. Walimpiga na nini?
They hit him with darkness.
Kitu gani kimemleta hapa?
What brought him here?
Ni kwa sababu anasema alikuwa na mafanikio yote akaisha,
It's because he had prosperity and all of them were eaten.
na hakujua habari za upako wa Mungu.
And he did not know concerning the anointing of God.
Mke wake ndio alijua TV,
The wife knew the television.
akaanza kufuatia upako, akamwagia mafuta upako kwenye tanuri, si ndio?
And she began to follow the anointing. She poured anointing oil in the,
Ulimwagia mafuta upako baada ya kuona shuhuda za wengine.
Ndio. Ndio.
Alipomwagia, uliona kitu gani kwenye eneo lako la ofisi?
and after he poured.
Nilienda kuangalia kwanza, nilivyoona asubuhi yake nimekuja nikakuta wateja wamekuja wanataka matofali. Nilivyoenda upande
Wakati umetafuta wateja kwa muda gani?
nimekaa kwa miezi 8 nilikuwa hamna mteja.
Hakuna mteja.
Nyasi ziliota kwenye matofali yangu mpaka nge zilikuwepo. Mpaka nilikuwa nalala tu ndani.
Mpaka kuna
Nilizira kazi nikaanza kulala ndani.
ulizila unalala ndani tu.
Mama anauza mchele, tukaanza kula hela zake za mchele hizo hizo.
Baada ya kuachilia upako, asubuhi unaamka wateja
Asubuhi nimeamka wateja, kwanza akaja mteja akanunua mzigo wa 1,370,000.
saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo kesho yake akaja mwingine akanunua paving za 4,500,000 kaniingizia kwenye CRB yangu.
Baada hapo kwenda kuangalia, uliona nini pale?
Baada ya kwenda kuangalia nikalikuta lipembe pale.
Lipembe hilo.
Hilo hapo. Nikalimwagia maji na mafuta nikalifungua, likawa limefungwa ndani kichuma fulani hivi.
Aha. Ndani limefungwa kichuma.
Nikaligonga na sururu hapo. Kuna video nimeligonga na sururu hapo, nikalifungua ndani, nimelikuta lijoka hapo ndani ya pembe lijoka lile.
Tuone. Aha. Ndani ya pembe hiyo nyoka hiyo.
Na lile lidude lile liko pembeni yake pale, alifunguki ndani yake siku na nini, nilinyoya fulani, hata nilivyolichoma na moto lilikuwa liungui vizuri.
Sasa watu wameweka hivyo vitu eneo la ofisi yako, lakini kwa nini uvioni?
Now people have put those things in the area of their office, but why you don't see them?
Ni giza.
It's darkness.
Leo nawasha taa kwenye ofisi yako, nawasha taa kwenye gari yako, nawasha taa kwenye nyumba yako, nawasha taa kwenye biashara zako, nawasha taa kwenye kazi yako ya
They I switch on the light in your office. I switch on the light in your car. I switch on the light in your house. I switch on the light in your businesses. I switch on the light in your job,
kiuchimbaji.
in your mining business.
Ambia watu watatu, washa taa, washa taa, washa taa, washa taa, washa taa.
Tell three people, switch on the light, switch on the light, switch on the light, switch on the light.
I love you.
Love you too.
Sikiliza, sikiliza, ninakupa siri na unisikilize.
Listen, listen. I give you a secret and listen.
Katika dunia hii hata kuwepo atakayesimama mbele yako kukuzuia chochote.
In this world, no one will stand before you and stop you anything.
Wa kukuzuia wewe hajazaliwa na hatazaliwa.
They want to stop you is not born and you will never be born.
Utafanikiwa siku zote, utastawi siku zote, utainuka siku zote, utainuka kila mahali.
You will prosper always. You will flourish always. You will raise always. You will raise everywhere.
Walio na irizi watakuona unapita.
Those who have chance will see you passing by. Woo! Yeah.
Kama wao wana majini, sisi tuna malaika wa Mungu.
If they have demons, we have the angels of God.
Kama wao wana irizi, tunayo mafuta ya upako.
If they have charms, we have the anointing oil. Woo! Woo!
Sasa huyu aliyeweka hii pembe
Now, the one who put this,
anaweza kawa sio mganga wa kienyeji, lakini mganga ndiye aliyetengeneza, akamwambia mshirika wake kaweke
it might not be a witch doctor, but a witch doctor, the one who prepared, and he told his member, go and put it there.
katika roho.
In the realm of the spirit, this has its own altar.
Hiki kina madhabahu yake. Sema amen.
Say amen.
Ni agizo la madhabahu fulani kwa ajili ya kuua maisha ya mtu fulani, na kuna watu vitu fulani viliagizwa kukumaliza.
It's the order of a certain altar to kill someone's life. And there are people, certain things who are destroyed to you.
Leo nasimama kama mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu.
There I stand as the servant of God at the altar of God.
Hiyo madhabahu imeanguka Jesus.
That altar is already down.
Hiyo madhabahu imeanguka Jesus.
That altar is already down in the name of Jesus.
Hiyo madhabahu imesambaratika Jesus.
That altar is already scattered in the name of Jesus. Hallelujah. Glory.
Arise.
Glory.
Brother,
Nimefurahi sana manake nilikuwa na madeni mpaka benki tulikopa hela zikaibiwa, tukaenda polisi wakatupa benki statement, alafu matokeo yake hamna.
ulikuwa na madeni mpaka
Alafu mwisho wa siku watoto tunadaiwa ada mpaka wanarudishwa nyumbani.
Watoto na matofali mnayo.
Hamna, na matofali yamejaa pale ya mamilioni, hela wateja hamna. Na mimi mwenyewe nikazira nikaanza kulala ndani, wife tunakula hela zake za mchele. Mwisho wa siku ndio hivyo.
Yaani ilikuwa wanammaliza huyu na mke wake.
They were finishing him and his wife.
Na hiyo nilikuwa elimu ya pembe hiyo.
And that was the knowledge of that After the light was on, that horn is seen.
Baada ya nuru kuwaka, hiyo pembe inaonekana. Kuna vitu hauwezi kuviona ikiwa giza limetawala.
There are things you will never see them if darkness is ruling.
Tunapoachilia upako, unawasha taa, unaondoa giza.
When you release anointing, you are switching on the light. You remove darkness.
Kwa hivi
Nimefurahi sana mtume. Kwanza kabla hapo nilijichanganya.
ulijichanganya,
Nilienda kwa mganga wa kienyeji baada ya kuona mambo hayaendi. Na yule mganga naye aliniambia hivi, uje usiku saa 3.
ukaenda kwa mganga, uje usije mchana,
Uje usiku saa 3. Na niliwasha gari nikaenda usiku saa 3. Yeye na mtoto wake akaniambia twende nyuma ya nyumba yake pale. Akachimba kaburi urefu wa jeneza lile.
akachimba kaburi.
Akachimba lile kaburi urefu wa jeneza. Akaniambia hivi, nilete mafuta ya petroli lita 3. Alafu nilete na mafuta
Haya ni maelekezo ya watu wa giza.
haya mafuta ya mafuta ya taa lita 3. Alafu akachukua soda zile za Coca na Pepsi. Akaniambia njoo nazo huku nyuma. Akaenda kuchukua na mabua yale ya mahindi. Akachimba lile kaburi, akafungua zile soda, akamwaga mwaga ndani ya lile kaburi, akachukua na mafuta haya akachanganya petroli na nani yale na mafuta ya taa, akamwaga mwaga pale.
Na mafuta taa,
Akaniambia nivae nguo, nivue nguo nibaki na boxer.
boxer tu
Basi akaniambia niingie pale na nilale.
ndani ya kaburi.
Nilivyolala wakanifukia. Baada ya kunifukia manake nilibaki, wakaniachia hivi.
Wakakuachia wapi? Shingo tu
Wakaniambia ninyoshe hivi mikono, alafu kulikuwa na, akaniambia nitoe elfu kumi kumi kama 100,000. Nikamwambia mimi sina hapa, nina shilingi 60,000. Akaniambia lete hizo hela, akazikunja usawa wa kidole hivi, akaziingiza ndani ya vidole, akaniambia zibane ukiwa umeingia humo ndani ya hilo, ndani ya kile kaburi lile.
kwenye kaburi uingie nazo
Akanifukia juu yake pale, wakaweka yale mabua, wakamwagia na mafuta yale, wakawasha moto.
na petroli.
Sasa mimi mle ndani mwili mzima unakawa nawashwa, nawasha kweli kweli yani. Nawaambia bwana mbona huku, namwambia bwana mbona huku naumia?
Unawaambia
Akasema we tulia, ndio zindiko lako hilo, tulia. Sasa baada ya kumaliza wakanifukua, akaniambia wewe hivyo viatu vyako na nguo zako kavaliage nyumbani, nenda nyumbani.
usivalie hapa.
Basi nilipofika nyumbani
Ulitokaje sasa?
walinifukua, aliniambia usigeuke nyuma.
Uvae boxer tu uende nyumbani.
Nivae boxer niende nyumbani. Sasa mimi niliendesha gari na boxer.
Kwa uliendesha gari na boxer.
Baada ya kufika nyumbani, ili wife asinione kama nilikuwa huko, nikamwambia hebu nenda kanitafutie maziwa fresh kule nikute yapo. Yeye alivyoenda kuchukua maziwa fresh, mimi kaingia ndani bafuni nikajimwagia mimaji nikaoga. Yeye anakuja, mimi niko naendelea vizuri. Sasa tumelala asubuhi, akaniambia mbona naona jana kama sikulala na wewe humu ndani. Yeye anaamini sana haya mambo.
Alikuwa anaamini nini?
Anaamini kupitia wewe madhabahu yako hii. Huwa na kila kilala usiku lazima aombe. Kila kilala lazima aombe.
Akasema mbona naona kama ukuwepo?
Mbona kama ukuwepo, alafu mimi nakukomboa huko kwa nafsi yako haipo. Kuna mtu amechukua nafsi yako, mimi naikomboa kuirudisha. Kwa hiyo mimi sikumwambia chochote. Hivi leo anaangalia TV ndio anaona sasa kwamba na haya, sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia.
Sijawahi kumwambia.
Haleluya. Leo unafunguliwa katika jina la Yesu.
They will be delivered in the name of Jesus.
Umefurahi? Unampenda mke wako?
Nampenda sana na nimefurahi sana. Mimi mwenyewe ulivyokuwa Mwanza nikaandika yale maombi nikaandika maombi 12 nikayaandika kwenye TV pale.
Nilipokuwa Mwanza.
Kila yanashinda hapo hapo. Na pale Mbeya kuna kituo chako kipo njia panda VETA.
Baada ya kuamini sasa.
Baada ya kuamini nikawa naenda pale njia panda VETA, kuna kituo chako wanauza maji na mafuta. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale nanunua vichupa vya bukubuku na kunywa, ndio vilivyoniponesha. Nimeona mafuta ya buku yakamwagwa ofisini kwangu, nikakuta na hayo madude hapo.
Haleluya. Unayo furaha? Weka mikono hivi.
Nimefurahi.
Pokea baraka. Utafanya mambo makubwa kiuchumi. Malango yako yamefunguka.
Na hakuna atakayekuzuia. Nenda ukafanikiwe.
Kwa Yesu yote yanawezekana.